Nikirudi kwa assembly, kuna vitu chache tu. Mama ameongea kuhusu scholarship bill. Nafikiria wananchi hawafahamu vile assembly inaendesha mambo yao. Ndiposa mzee wetu anasema watu hawaruhusiwi pale public gallery. Hakuna mtu anaweza zuiwa kuingia pale kwa gallery kushuhudia mijadala ya bunge, lakini kila ofisi iko na njia yake ya kuingia. There is protocol there. Huwezi kuwa tu unakuja pale and then kuna watu wana roam along the corridors, office corridors pale, kuingia kwa maofisi zingine maybe bila appointment. That is what kuna unakutana na kidogo na wale watu wa sergeant at arms ama wale commissioners wenye wako kwa mlango, lakini kuja kushuhudia ile debate inaendelea ndani ya bunge, hakuna mtu anaweza zuiwa. Mzee wetu mzee Godana, wakati wowote kuja ushuhudie vile tunaendesha kazi zetu pale. Regarding the scholarship bill, hii kama ilikataliwa, ilikataliwa na the second assembly, not third assembly. Hii bunge ya tatu saa hii nafikiria ni miaka, I mean, 2 months ago ndio maybe wali receive hiyo bill, na hiyo bill baada ya kukaa pamoja na gavana ilirekebishwa. It's no longer a scholarship bill peke yake, iko na bursary inaitwa Governor Scholarship Bursary and Infrastructure, ina include paka infrastructure. So iko before the committee, it has been committed to the committee ya education ambayo inakuwa chaired na majority leader Mheshimiwa Darwesh, na wanaendelea kuchukua maoni ya wananchi. Bili ikiletwa pale, committee inakalia, wanaita stakeholders wale muhimu kama walimu, kama wananchi na viongozi katika jamii, wakuje watoe maoni yao, alafu inaenda inakuwa subjected to public participation huko nje. Alafu ikiwa iko sawa, bunge kazi yake ni kupitisha. Lakini bunge, nafikiria my first statement the moment I was sworn in ni kusema bunge haitakuwa stumbling block to the executive, and that is what we are doing. Kuhusu mambo mengine ya bills in general, nafikiria gavana mwenyewe anaweza toa ushuhuda. Hii period kidogo ya miezi miwili mitatu, I think assembly imepass over 8 9 bills in between September, I think, and December. Tumepitisha zaidi ya bills tisa ikiwemo ya inspectorates na kuna ile ya finance bill ambayo inahusu mwananchi kabisa. Zote hizo zimepita pale, na saa hizi mimi nimesign kama speaker, inangojea pengine gavana aweke sahihi yake iende kule iprintiwe, itakuwa ni sheria sasa. Kwa hivyo assembly kazi yake ni kuangalia sheria ikiletwa pale. Sheria mingi inatoka kwa upande wa executive, ikiletwa pale inapigwa tu msasa na iwe inaambatana na sheria vile inataka, na pia haitaumiza mwananchi. Kwa hivyo pale kwetu tunajua yale tunafanya, ile ambayo haiko sawa itarudi kwa gavana aambiwe hapa kidogo haiko sawa. Nafikiria hakuna kitu imefika pale ikakuwa tu rejected as a whole. Bwana Governor, Your Excellency Governor, tukienda kwa wananchi huko tukitembea tembea, tunakuja na feedback and it's good tumekutana hapa kwa forum kama hii na mawaziri wako katika pita pita zetu huko pande ya Delta. Nilikuwa kwa mazishi ingine siku 2 zilizopita pale Hurara, area inaitwa Vumilia, na hawa wananchi wanasema kuna watu wanatembea kule wakifanya planning, wengine wanafanya survey na wao wanaishi pale hawa wananchi, na hawajajua kama ni wa county ama hao watu wametoka national government. Kwa hivyo ni ujumbe nimeambiwa nikufikishie wewe uangalie ni watu gani, ni maofisa gani wako kule, at least wale wanaishi pale pia wajulishwe ni nini inaendelea. Huwezi kuwa unaishi mahali someone comes anafanya survey yake, planning yake, and hauna assurance, haujapewa assurance ya kwamba wewe pia utakuwa katika hiyo planning yenye inafanywa. Na ya pili nilikuwa kule Dalu, hii inaenda kwa waziri wa education, wale watu wa Dalu Wamenionyesha jumba lengine hapo ya matope, na kwa miaka ambayo imepita karibu takriban 10 na kitu 20, wanasema watoto wao aidha wanasoma chini ya mti ama wanasoma kwa hilo jengo ambalo pia ni hatari kwa usalama wao na kwa maisha yao Dalu. Kwa hivyo unaweza record mahali yake, mahali kwa kitabu muangalie, hata kama ni financial year ile ambayo ijayo, Dalu, ECD na barabara ya kutoka hapo Kibusu Junction kuenda Kibusu Bridge pale Mtoni, mahali ambao footbridge iliwekwa na Mheshimiwa Mungatana akiwa MP wa Garsen. Kuna issue ya mwisho juzi pia nililiongelea. Wananchi wanataka ma MCAs wetu wafanye kazi ile ambao wanapaswa kufanya ya oversight, representation pale ndani na kutunga sheria, legislation. Cha ajabu ni kwamba assemblies countrywide wamepunguziwa pesa ya recurrent, jambo ambalo hatujawahi iona katika maisha. Recurrent, it's either inabaki mahali ilikuwa ama inaongezwa kulingana na matakwa ama yale ambayo yanajiri. Maybe last assembly hii Tana River ilikuwa na MCAs kiwango fulani kama 23 hivi. This current one, the third assembly, tumeongezewa MCAs watatu. Tumeajiri ama tumefanya tumepromote staff, tumeajiri deputy clerks. It was only fair for the assembly ipate increment ya recurrent kulingana na wale ambao wameongezwa daraja, wale ambao wameajiriwa upya na wale MCAs ambao wameongezeka watatu. Sasa ukipunguza kama assembly yetu hii, ukipunguzia wao 126 million ya recurrent, hiyo ni it's as good as saying quarter ya mwisho ile ya mwisho assembly shut, zifungwe, mambo ya oversight ilale, hakuna mtu ataenda kwa kiwanja, hakuna mtu ataenda kuangalia miradi ya serikali imefika wapi, ma chief officers waitwe wafanyiwe maybe ile kitu inaitwa kama ni kuhojiwa ama wajibu maswali pale kwa assembly. So ukienda huko, I know it's beyond the Senate now na president amesign. Sisi through County Assemblies Forum tutakongamana huko Nairobi tuone the best way out, kama ni kuenda kotini ama nini, lakini ukienda pale tunataka kusikia voice yako tafadhali. So mimi nitakomea hapo. Nashukuru Mungu na nawaombea mukae na amani na mkuwe na sikukuu njema